Vinara wa muungano wa Jubilee kwa siku ya pili mfululizo walikita kambi katika kaunti za Embu na Meru katika jitihada zao za kusaka kura katika eneo la Mlima Kenya. Mpeperushaji bendera wa Jubilee Uhuru Kenyatta na naibu nahodha wake William Ruto walitifua kivumbi katika maeneo ya Timau, Meru mjini, Kianjokoma, Nkubu kabla ya kutia tamati katika eneo la Embu mjini. Vinara hao waliahidi kuwa iwapo watashika hatamu ya uongozi baada ya kinyang'anyiro cha urais mwezi ujao, watatilia maanani swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa mamilioni ya vijana na akina mama humu nchini.
Isiwe tu ati ukitaka kazi ati lazima utembee Nairobi kutafutia huko. Tunataka viwanda viwe kule mashinani, wananchi waandikwe huko. Tunataka tuwe na mikopo ya vijana wetu na wakina mama, ndio wale ambao wako na uwezo waweze kuanzisha biashara zao ndogo ndogo, waweze kujimudi kiuchumi, kwa sababu njia pekee ya kuokoa taifa letu ni kuhakikisha kwamba tumemaliza umaskini.
Kuondoa umaskini mashinani, tumesema kama Jubilee Coalition tutaweka pesa ya serikali hazina maalum kama CDF. Kama CDF ni milioni 100, tutaweka hazina ingine milioni 100 kila constituency kila mwaka, na pesa hiyo itakuwa ni kuwapatia kina mama na vijana mkopo bila kulipishwa interest, bila kuulishwa security, ili tuweze kuzalisha chakula, ili tuweze kuzalisha uchumi mashinani.
Na huku ikizingatiwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo katika kaunti za Embu na Meru na eneo nzima la Mlima Kenya kwa jumla, Kenyatta na Ruto walisema kuwa wako na mikakati madhubuti iwapo watapata kibali cha kumrithi Rais Mwai Kibaki.
Tunataka kuwaambia kilimo tutaweka kipao mbele, tukijua mkulima akiwa na pesa mfukoni tutakuwa tumeanza kukabiliana na umaskini mashinani. Lazima tubadilishe uchumi wa mkulima ili uchumi wa Kenya ibadilike. Watu wengi mashinani ni wakulima, ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana tutaweka pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba kuna matrakta ya kutosha, kuna mbegu, kuna mbolea, kuna maji ya irrigation na kuna soko ya sawasawa kwa mazao ya wakulima.
Na hawakukosa chechekali kwa mpinzani wao mkuu katika kipute cha tarehe 4 mwezi ujao, muungano wa CORD. Walidai kuwa kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga anawapotosha Wakenya na kuwa hafai kuingia Ikulu baada ya Rais Mwai Kibaki.
Tarehe 4 mwezi wa 3 tuungane pamoja nanyi tuwapeleke ritaya kupitia kura yenu. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Tuwapeleke ritaya kupitia kura yenu. Na sisi kwa sababu vile nimewaambia sio watu ya chuki, sisi pia vile tutalinda Mheshimiwa Kibaki, hata hawa wakitendawili tutalinda pia.
Mnajua vikundi ni viwili na nusu. Iko kundi ya Uhuru Kenyatta, William Ruto na nyinyi ya kuunda serikali. Iko kundi ya ule jamaa wa kitendawili na ule mwingine wa katikati ya kuunda upinzani. Alafu iko kundi ingine hapo katikati ya kina Martha Karua na Musalia na wengine ambao hawaendi serikali na hawaendi upinzani, watakuwa hapo katikati. Sasa nyinyi watu wa Timau muko kundi gani? Muko ya kuunda serikali ama ile ingine?
Kesho vinara wa Jubilee wanatarajiwa kuhitimisha kampeni zao katika eneo la Meru kabla ya kuelekeza kampeni zao katika kaunti jirani ya Tharaka Nithi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Embu.